بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وأذن لنا في ذكره. الركن الثاني بإذن الله تعالى ومنه وكرمه وتوفيقه. Tukiwa bado tuko kwenye al-aslu al-awwal, baada ya kuzungumzia ar-ruknu al-awwal tunazungumzia ar-ruknu thani. Al-aslu al-awwal ni al-iman. Kwa hiyo kwenye huo msingi wa kwanza al-iman, nguzo ya kwanza ni al-imanu billah. Ar-ruknu thani, nguzo ya pili kwenye msingi wa kwanza, al-imanu bil malaika, ni kuamini malaika. Hii ni nguzo ya pili katika msingi wa kwanza ambao ni al-iman. Nini maana ya al-imanu bil malaika? Nini maana ya kuamini malaika? Qala hafidhahu Allah, al-imanu bil malaika huwa al-imanu biwujudihim imanan jaziman. Kuamini malaika maana yake ni kuamini uwepo wao, imani isiyokuwa na shaka, la yatataraqu ilayhi shakkun, imani isiyoingiliwa hata na chembe ya shaka, wala raibun wala wasiwasi. Ni kuamini kwamba malaika wapo, imani isiyokuwa na mashaka juu ya hilo. Qala Allahu tabaraka wa taala, Allah anasema amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun, Mtume anayaamini yale yaliyoteremshwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na waumini vile vile wanayaamini. Kullun, wote hao waumini pamoja na mtume, amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, wanamwamini Allah kwa maana tuliyoieleza, wa malaikatihi, na wanaamini malaika, yani uwepo wa malaika, wa kutubihi, na wanaamini vitabu vya Allah. Tutakuja kueleza nini maana ya kuamini vitabu. Wa rusulihi, na wanaamini vile vile mitume wa Allah. Tutakuja kueleza tukifika kwenye nguzo hiyo nini maana ya kuamini mitume wa Allah. Kwa hiyo Shekhe kaleta aya hii kuonyesha kwamba katika nguzo za iman ni kuamini uwepo wa malaika. Ndio maana hapa ametaja Allah subhanahu wa ta'ala almu'minin na akamtaja mtume wao, lakini akaeleza katika vitu anavyoviamini ni kuamini uwepo wa malaika. Kullun amana billahi wa malaikatihi. Faman yunkir wujud almalaika, hivyo basi yoyote ambaye atapinga uwepo wa malaika kwamba hakuna malaika, hizo ni habari tu za mtaani, faqad kafar, huyo amekufuru. Taban malaika hatuna kawaida ya kuwaona, eh? Ni alamun ghaibi, ni ulimwengu uliofichika, ni viumbe ambao Allah akawaumba katika mazingira hayo. Hapa duniani hakuna kawaida ya malaika kuonekana illa nadiran, lakini kawaida huwa hawaonekani. Faman yunkir wujud almalaika, hili ni swala ambalo natakiwa uamini na inaingia katika al-imanu bilghaib, kwa kuwa ni vitu ambavyo hatuvioni kiasli, lakini tumeelezwa ndani ya Qur'an kwamba malaika wapo, na tumeelezwa ndani ya sunna sahihi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kwamba kuna viumbe wanaitwa malaika, wana moja mbili tatu. Hivyo atakayepinga uwepo wa malaika faqad kafar, huyo amekufuru. Liqauli llahi tabaraka wa taala, na ukafiri wake huu ni kwa mujibu wa maneno ya Allah tabaraka wa taala, waman yakfur billahi, na yoyote ambaye atamkufuru Allah, atapinga uwepo wa Allah, atakataa kumwabudu Allah, wa malaikatihi, na atapinga uwepo wa malaika, wa kutubihi, na atapinga kuamini vitabu vilivyoteremshwa na Allah kwa mitume wake, wa rusulihi, na akapinga kwamba Allah alitumiliza mitume, wal yawmil akhir, na akapinga mpaka uwepo wa siku ya mwisho kwamba hakuna yaum alqiyama, faqad dhalla dhalalan ba'ida, Huyu amepotea upotevu wa mbali tena ulio wazi. Kwa hiyo aya imeanza waman yakfur, maana yake ukikanusha uwepo wa malaika wewe ni kafiri uliyepotea, na hakuna shaka katika upotevu wako na ukafiri wako. Fa ahlu sunna wal jamaa hivyo basi ahlu sunna wal jamaa imani yao ikoje kuhusiana na malaika? Baada ya kuwa tunatakiwa tuamini kwamba malaika wapo, je, inaishia hivyo? La. Fa ahlu sunnati wal jamaa, ahlu sunna wal jamaa hawa yu'minuna bihim ijmalan wa tafsila, wanaamini malaika, kuamini kwa wale ambao wana maelezo wanawaamini kwa mujibu wa maelezo, na wale ambao hawana maelezo wanaamini kama vile ilivyo, ijmalan wa tafsila, wale ambao hawajafafanuliwa katika maelezo na wale ambao wamefafanuliwa, wote tunaamini. Wale ambao wametajwa kwa majina yao na kazi zao tunaamini hivyo, na wale ambao tumeambiwa tu kuna malaika kazi zao ni nini, pia tunaamini kwamba wapo hata kama hatujaelezewa kazi zao. Hii ndiyo maana ya ijmalan wa tafsila. Ijmalan fi man lam yusamma, wanaamini kwa mafupi kwa yule ambaye malaika hajatajwa jina lake. Tunaambiwa tu Allah ameumba malaika wengi, lakini hatujui majina ya malaika wote sisi. Majina ya malaika ambao tunawajua ni wachache mno. Kwa hiyo wale ambao hatuwajui kwa majina yao wala hatujui majukumu yao tahdidan, tunaamini kwamba wapo hata kama hatujui majina yao. Wa amma tafsilan, ama kuamini kwa mapana, fadhiman sahha bihi dalilu mimman sammahu Allahu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, ni kwa wale ambao zimesihi dalili kwa majina yaliyotajwa ndani ya Qur'an au yaliyotajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba kuna malaika anaitwa hivi, labda kazi yake ni hii, na kuna malaika anaitwa hivi, kazi yake ni hii. Wale ambao wametajwa hivyo tutaamini kwa maelezo hayo vile vile waliotajiwa. Ka Jibrila almuwakkal bilwahi, kama vile Jibril ambaye kazi yake huyu ni kuleta wahi kwa mitume wa Allah azza wa jalla. Kwa hiyo katika kuamini malaika tunaamini kwamba kuna malaika anaitwa Jibril au Jibrail, kazi yake huyu ni kuleta wahi, ambaye ndiye alikuwa anafanya kazi hiyo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hata kwa mitume waliomtangulia Mtume Muhammad. Jibril hii ilikuwa ndio kazi yake, sahibul wahi almuwakkal bil wahi. Na hii kazi hakuanza tu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kazi ambayo alikuwa anaendelea nayo tangu mitume waliomtangulia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mara ya kwanza alipojiwa na Jibril alikuwa gharu Hira, fadammahu dhammatan shadida. Jibril akamfinya finya kidogo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumwachia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akapata wasiwasi, akaingiwa na hofu, akarudi nyumbani kwake, ile hali roho inamdunda. Baadaye mkewe Bi Khadija akamchukua akampeleka kwa bwana mmoja anaitwa Waraqa, Waraqa ibn Nawfal. Huyu bwana alikuwa anaisoma sana Injili, kitabu cha Nabiyullahi Isa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipomuelezea Waraqa kile ambacho kimemtokea kwenye pango, akamwambia huyo aliyekujia ni Annamus sahibu sir, ambaye alikuwa anamjia Musa. Huyo malaika aliyekujia akaongea na wewe ndiye yule yule ambaye alikuwa anamjia nani? Musa, na huyu amekuletea wahi. Kwa hiyo abshir, hii ni bishara kwamba wewe ni mtume, na wallahi lau nitakuwa hai wakati ambao watu wako watakutoa katika mji huu, basi mimi nitakutetea. Mwanzo kabisa hapo. Na bwana mtume alikuja kuhama Makka kwenda Madina baada ya kupita miaka mingapi? 13 anafanya da'wa. Kwa hiyo mwanzo kabisa ndio mwanzo wa utume. Waraqa anamwambia Lau nitakuwa hai siku watu wako wanakutoa katika mji huu nitakutetea. Bwana Mtume Muhammad akastaajabu sallallahu alaihi wasallam, awa mkhurijiyahu, jinsi watu wanavyonipenda hapa mpaka wananiita as-sadiqul amin, iko siku atakuja kunitimua kweli? Akamwambia kawaida, mitume wote waliokuja na shughuli ambayo utakuja nayo wewe walitimuliwa na watu wao. Kwa hiyo Jibril almuwakkal bilwahi, na hii kazi alianza zamani yani kwa mitume wote wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa Mikail au Mikail almuwakkal bilmatari, na malaika mwingine katika wale ambao tumetajiwa majina yao ni Mikail. Huyu shughuli zake ni mvua. Allah amempa jukumu hilo, sukuma hiki kiwingu kiende kikanyeshe Ngulelo, toa hiki kidogo leo Ngulelo wasipate mvua, peleka hapa Sanawari mathalan. Kwa hiyo kuna malaika ambaye kazi yake ni hii, yeye ni kiranja wa mvua, eh? Kiranja wa mvua. Taban haya yote yanatokea kwa idhni ya Allah, na hawa malaika wanafanya vile walivyopangiwa na nani? Na Allah azza wa jalla. Wa Israfil, na kuna malaika anaitwa Israfil almuwakkal bin nafkhi fi suri, ambaye jukumu lake huyu ni kupuliza kwenye lile paragumu, yauma yunfakhu fi suri fatatuna afwaja. Atapuliza watu watadondoka, watakufa. Atalipuliza tena watu watafufuka. Kwa hiyo kuna malaika analo tu, yani liko mdomoni hapa, anangoja tu kuambiwa piga, linapigwa lile pwa mathalan. Likishapigwa hilo ndo dunia imekwisha, watu wote dauni. Likipigwa tena watu wanafufuka, maisha mengine tena, watu wanakwenda kwenye malipo, na kila mtu ajue anapokwenda, imma fil jannati wa imma fil nar. Nasallallahu aljanna wa na'udhu bihi minan nar. Kwa hiyo Israfil almuwakkal bin nafkhi fi suri, ambaye amepewa jukumu la kupuliza kwenye paragumu, wengine wanaliita parapanda. Wa malakil mauti, na kuna malaika yeye anaitwa malakul maut, malaika wa mauti huyu, almuwakkal biqabdi alarwahi, ambaye kazi yake ni kutoa roho. Huyu malaika anaitwa hivyo hivyo malakul maut, wengine wanamuita Israeli. Israeli hili jina halipo, jina lake sahihi ni nani? Malakul maut, na ndilo lililokuja ndani ya Qur'an, qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum. Na aya hiyo tumeisikia leo imamu akiwa anaisoma. Kwa hiyo malakul maut huyu almuwakkal biqabd alarwah. Wa malikin khazinin nar, na kuna mwingine anaitwa Malik, huyu msimamizi wa motoni. Watu wa motoni ndio watakuwa wanajilizaliza kwa huyu bwana, lakini yeye anafuata tu maelekezo. Wanadau ya Malik liyaqdi alaina rabbuk qala innakum makithun. Watu wa motoni watamuita Malik, ya Malik, nenda basi kaseme na Allah angalau aje tupe hukumu, tunaweza tukatoka bana. Qala innakum makithun, hamna cha hukumu, hukumu ilishapita, ndio maana mmeingia hapa hapa, mtakaa milele. Laqad jinakum bilhaqqi walakinna aktharakum lilhaqqi karihun, ndivyo mlivyokuwa duniani. Kwa hiyo Malik ni khazini nar, huyu ni msimamizi wa motoni huko. Kwa hiyo Sheikh ametaja hapa mifano ya baadhi ya malaika ambao wametajwa kwa majina yao, ima ndani ya Qur'an, ima ndani ya Sunna. Kwa hiyo hawa waliotajwa kwa majina yao na majukumu yao tunatakiwa tuamini hivyo kwa mapana hayo, na wale ambao hawajatajwa kwa majina yao wala kwa majukumu yao tutabaki kuamini kwamba wapo. Wa ahlu sunnati wal jamaa yu'minuna biwujudihim, ahlu sunna wal jamaa vile vile wanaamini uwepo wa malaika, wa annahum ibadun makhluqun, na kwamba malaika ni waja wa Allah walioumbwa. Hawa ni waja ambao Allah kawaumba, khalaqahumullahu min nurin, Allah amewaumba kwa nuru. Sisi tumeumbwa kwa nini? Kwa dongo. Asili yetu inatoka huku huku chini, wamekusanywa kusanywa udongo ndio akaumbwa Adam. Kwa hiyo asili yetu sisi nini? Udongo. Na udongo aliombiwa Adam umechukuliwa sehemu mbalimbali katika hii ardhi. Udongo mwepesi, udongo mzito, mweupe, mweusi, mgumu, mlaini, yote imechanganywa. Ndio maana tabia zetu pia ziko tofauti, eh? Kama ambavyo ardhi iko tofauti.
Kuna sehemu ukilima mtende haukubali, kuna sehemu mtende unakubali. Ardhi tofauti. Kuna sehemu mvua ikinyesha hata wiki nzima ikishakata tu pakavu, kuna sehemu nyingine inabaki na maji. Kuna sehemu ukipiga jembe linapenya, kuna sehemu nyingine ukipiga jembe linadunda alafu linarudi katika kichwa. Kwa hiyo kama ardhi ilivyo tofauti, tabia zetu pia ziko hivyo hivyo. Kuna watu wana tabia ngumu kama ardhi ya jangwani. Kuna watu maskini tabia zao laini kabisa kama ardhi ya Ngulelo. Kuna watu weusi kama baadhi ya vipande vya ardhi vyeusi. Kuna watu maji ya kunde kama baadhi ya ardhi pia maji ya kunde, alaysa kadhalika? Kwa hiyo jinsi tulivyo ni taswira hii kwamba asili yetu sisi ni hii ardhi na tulivyo tunafanana fanana. Kwa hiyo sisi tumeumbwa kwa dongo asili yetu, eh? Na malaika wameumbwa kwa nuru, na majini wameumbwa kwa moto kama ilivyo ndani ya Qur'an. Kwa hiyo malaika tunaamini kama ilivyo khalaqahumullahu min nurin, Allah amewaumba kwa nuru. Wa hum dhawatun haqiqiyya, na malaika ni dhati asili ambazo zipo, yani ni viumbe ambao wapo, sio kwamba ni kama hewa fulani hivi, upepo fulani. A, dhawatun haqiqiyya ina maana wana mili malaika. Walaisu quwa khafiyya, na wala sio nguvu iliyofichika. Yani nguvu iliyofichika, kuna watu wanaamini malaika ni kama vile kitu fulani tu, unaweza ukapita upepo hapo, ndo malaika kapita huyo, huo upepo ndo malaika. Malaika ni dhawatun haqiqiyya, kama ambavyo sisi tuna mili, eh? Na wao pia wana mili hata kama hatuwaoni. Wa hum khalqun min khalqi llahi ta'ala, na malaika ni viumbe katika viumbe wa Allah tabaraka wa taala. Alhamdulillah fatiri samawati wal ardi ja'ilil malaikati rusula uli ajniha mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha. Uli ajniha, kama wana mabawa ina maana wana mili pia. Kwa hiyo aya hii wakaitumia baadhi ulama kuthibitisha anna lilmalaikati ajsamun, kwamba malaika wana mili. Walmalaika, na vile vile ahlu sunna wal jamaa tunaamini kwamba malaika khilqatuhum adhima, maumbile yao ni makubwa. Bwana Mtume alimsimulia malaika mmoja akasema kutembea kuanzia kwenye ndewe ya sikio mpaka hapa kwenye bega, kama sijasahau alisema ni masafa ya miaka 500, kama sijasahau 500, sijui ni 100 au 500, lakini nafikiri ni 500, hata ikiwa 100, yani kutembea kuanzia hapa hii ndewe ya sikio hii nyama hii mpaka kufika kwenye bega miaka 500 unatembea tu. Wewe miaka mingapi hapa kutembea kuanzia kufikia mpaka? Ni miaka au ni sekunde? Yaani hata mguu hapa ukiweka yani umeziba huku na huku. Sasa unaambiwa huyo malaika kuanzia hapa mpaka hapa miaka 500 unatembea, umetoka kwenye sikio unaenda kwenye bega miaka 500. Huyo kiumbe itakuwa mkubwa kiasi gani? Kwa hiyo almalaika khilqatuhum adhima, maumbile yao ni makubwa. Minhum man lahu janahani, wako ambao wana mabawa mawili. Wa minhum man lahu thalatha, wako ambao wana mabawa matatu. Wa minhum man lahu arba'a, na wengine wana mabawa manne. Wa minhum man lahu aktharu min dhalik, na wengine wana mabawa zaidi ya hayo, kama tulivyosoma aya ya kwanza katika sura Fatir, uli ajniha mathna wa thulatha wa ruba'. Wa thabata anna Jibril alayhi salatu wassalam lahu 600 janah, na imethibiti kwamba Jibril huyo muwakkal bil wahi ana mabawa 600. Akiyafunua hivi Jibril katika maumbile yake ya kawaida anagonga mbingu na huku anagonga ardhi. Wa hum jundun min junudillah, ni jeshi katika majeshi ya Allah. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, na majeshi ya Allah ni mengi mno, hakuna anayetambua isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo malaika ni jeshi katika majeshi ya Allah. Allah anayatumia pale anapotaka kuyatumia, kama ambavyo viumbe vingi ni majeshi ya Allah. Angalia Banu Israil, Allah aliwatumia majeshi yake ambayo yalikuwa ni ya kawaida kawaida ukiangalia, Lakini aliwatesa na alifanya majeshi hayo kazi yaliyotakiwa yafanye na Allah subhanahu wa ta'ala. Fa arsalna alayhim at-tufana waljarada walqummala wadhafadi'a waddam. Mpaka vyura ni majeshi ya Allah. Panzi hawa wanaonekana sana wakati wa mvua ni majeshi ya Allah. Na Bani Israel walitumiwa hivi vitu vikaja kuwatesa. Ad-dafadi walikuwa wametumiwa vyura, yani mtu akichukua maji yake anataka kunywa anamuona chura, yeye mwangilia mbali. Kwa hiyo atateswa tu na kiu yake. Akichukua soda hivi chura ndani. Akienda kwenye ndoo anataka kuchota maji chura. Kama kuna bomba akifungua vinatoka vyura tu. Sasa ikawa tabu kweli kweli. Chawa wakaletewa pia chawa. Si mnajua chawa? Waliwatesa kweli kweli Banu Israeli. Wakienda kwenye vitanda kumejaa chawa, katika nywele zao hivi chawa. Na chawa wanakondesha. Na ukiangalia chawa kidudu kidogo hivi, lakini ni jundun min junudillah. Alaysa kadhalika? Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu. Kwa hiyo malaika jundun min junudillah ni jeshi katika majeshi ya Allah tabaraka wa taala. Qadiruna ala tamathuli biamthali al-ashya, wana uwezo wa kujishabihisha na vitu vingine. Yani malaika inawezekana akaja katika sura ya binadamu pia, ijapokuwa yeye sio binadamu, lakini Allah amewapa uwezo huo, hasba ma taqtadiha alhalat allati ya'dhanu biha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hali ambazo zinahitajika zilizoidhinishwa na Allah. Yani Allah akitaka malaika awe hivi anakuwa katika umbile hili anakuwa, lakini asli ya umbile lao ni umbile kubwa, lakini wanaweza wakadhihiri katika umbile la binadamu. Binadamu wa kawaida, mkulima, yoyote vile inawezekana, vile anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana hata Jibril alayhi salatu wassalam alishawahi kuja kwa Bwana Mtume katika sura ya binadamu wa kawaida, ambayo sura yake ilikuwa inafanana na sahaba mmoja anaitwa Dihya. Siku moja alikuja Jibril akiwa msafi, nywele nyeusi zinameremeta, nguo nyeupe, hajulikani pale mjini, lakini haonekani na athari ya safari. Akaingia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamsalimia, akamuuliza baadhi ya maswali, mal islam, mal iman, mal ihsan. Bwana Mtume anajibu, Jibril anasema sadaqta. Masahaba akastaajabu, huyu muulizaji gani? Anauliza alafu anasema sadaqta, kwamba umesema kweli. Ina maana alikuwa anajibu huyu. Basi akauliza maswali yake, mwisho akaondoka. Masahaba wakiwa wanaona ni mtu tu wa kawaida. Alipopotea akawauliza, atadhuruna manisai? Akawauliza masahaba, mnajua aliyekuwa anauliza nani? Akasema hatumjui, binadamu tu tumeona wa kawaida. Akasema huyu ni Jibril, hadha Jibril atakum liyuallimakum dinakum. Huyu alikuwa ni Jibril amekuja kuwafundisha dini yenu. Watu wala, kumbe tulikuwa na Jibril mubashara. Wengine wakatoka ili wakamuone vizuri, wapi, alishapotea zamani, wala hawajui kapita na njia gani. Kwa hiyo hata masahaba walimuona Jibril, lakini katika umbile hilo la kibinadamu. Ndio maana mwanzo nikasema hawa viumbe duniani hawana asli ya kuonekana hivyo sawa sawa, lakini imethibiti kwamba wanaonekana mara moja moja katika maumbile tofauti, na miongoni mwa hizo mara moja moja ni hii ambayo Jibril alikuja katika umbile la binadamu. Kwa hiyo malaika wanaweza kujibadilisha kutoka katika maumbile yao asli wakaenda katika maumbile mengine kwa mujibu wa hali na vile walivyoidhinishwa na Allah tabaraka wa taala. Wal malaika, na ahlus sunna wal jamaa tunaamini kwamba malaika hum muqarrabuna min Allah wa mukramun, ni viumbe walio karibu na Allah na ni viumbe waliokirimiwa na Allah. Allah kawakirimu hawa. Ndio maana ukiangalia suratu Dhariyat, hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim almukramin, kwa sababu wale wageni wa Ibrahim walikuwa ni malaika. Malaika walikuja kumtembelea Nabiullahi Ibrahim, na wao pia walikuwa katika maumbile ya kibinadamu. Walipoingia kwa Ibrahim, Ibrahim akaanza maandalizi, nenda huko chinja ndama, choma nyama ile kidogo, nyingine rosti, haraka haraka pale ikaletwa. Malaika Malaika na chakula wapi na wapi? Ndio maana tunaambiwa wal malaikatu la yakuluna wala yashrabun. Ahlus sunna wal jamaa wanaamini kwamba malaika hawali wala hawanywi, hawajaumbwa katika maumbile ya kuhitajia chakula. Kwa Ibrahim alipowaletea chakula akamwambia ala taakulun, jamani basi kuleni. Akamwambia, ndio akamweleza sasa kwamba sisi malaika tumekuja kwa kazi moja mbili tatu, hapa tumekuja kukuletea bishara kwamba utapata mtoto, lakini tuna safari tunaelekea Sodom kwa ajili ya kwenda kuangamiza kaumu Lut. Ibrahim sema qala inna fiha Luta qalu nahnu a'lamu biman fiha. Walipomwambia tunaenda kwenye kile kijiji cha Lut tunaenda kuangamiza, akasema jamani kuna Lut lakini kule asijakangamia na yeye yule mja mwema, sababu walikuwa na udugu Ibrahim na Lut. Malaika akamwambia nahnu a'lamu biman fiha, usiwe na wasiwasi, lanunajiyannahu wa ahlahu illa imra'atahu, tutamuokoa Lut na wale waliomwamini isipokuwa mkewe huyu ataangamia. Maana mkewe alikuwa muhuni, mke wa Lut alikuwa muhuni, ana tabia chafu. Kwa hiyo naye alistahiki kuingia katika kundi la wale ambao wataangamia. Wal malaika, na ahlus sunna wal jamaa wanaamini kwamba malaika la yakuluna, hawali, hawajaumbwa katika maumbile ya kuhitajia chakula, tofauti na binadamu Wala yashrabuna, wala hawanywi malaika, hawahitaji vyakula wala hawahitaji vinywaji. Maumbile yao ni hivyo, na wala wakiwekewa hawali wala hawanywi. Kama ingekuwa kula basi ingekula kwa Ibrahim, maana Ibrahim mtume wa Allah akapata tabu kuandaa chakula wageni, lakini mwisho akamwambia sisi na vyakula mbali mbali kabisa. Wala yamalluna ibadata Allah ta'ala, wala hawachoki malaika kumwabudu Allah. Yusabbihuna al-laila wan-nahara la yafturun, siku mchana wao ni ibada tu, hawachoki. Hapa tarawih mwezi tu, yani ukishamalizika, wengine mwezi wa Ramadhani ukishamalizika watu Ramadhani ingekuwa miezi miwili tungekoma. Mwezi mmoja tu miguu imechoka namna hii. Lakini malaika la yamalun, katika ibada hawachoki. Wala yaftarun, wala hawataabiki, wala yataabun. Yote haya maneno yana maana moja. Wayattasifuna bilhusni waljamali walhayai wanidham, na katika sifa wanazosifika nazo malaika wanasifika na sifa ya uzuri, wana haya na wana nidhamu. Malaika ni viumbe wa Allah wazuri. Wal malaika, na tunaamini Ahlus Sunna wal Jamaa kwamba malaika yakhtalifuna anil bashar, wako tofauti kabisa na binadamu, biannahum jubilu ala at-ta'a wa adam al-isyan, kwa sababu wao wameumbwa katika maumbile ya kumtii Allah na kuto kumwasi Allah. Hawana matamanio mpaka wamwasi Allah. Malaika hawajui maasi nini kwanza, hawana maumbile hayo, tofauti na sisi binadamu. Tumepewa akili lakini tukapewa matamanio. Unaweza kutii, unaweza kuasi, lakini malaika hawawezi kuasi, wao wanaweza kutii tu. Kwa hiyo maumbile yao ni tofauti na maumbile ya binadamu. Kwa hiyo binadamu akiishi vizuri anapigiwa saluti na malaika. Akiwa mcha Mungu anapigiwa saluti na malaika kwamba hongera bana, wewe umepewa matamanio lakini umeweza kuyaghilibu matamanio yako. Salamun alaykum tibtum wal malaikatu yadkhuluna alayhim min kulli bab, salamun alaykum bima sabartum. Peponi malaika wanakuja kutupigia saluti kwamba nyinyi mlipewa mtihani jinsi mlivyoumbwa lakini mkaweza, hongereni. Lakini binadamu akighilibiwa na matamanio, thumma radadnahu asfala safilin, ndio wale ulaika kalan'ami bal hum adall, unakuwa duni kuliko mnyama. Maana mnyama kapewa matamanio, hajapewa akili. Sasa wewe ukiishi kwa matamanio tu unakuwa ni sawa na mnyama, bado unakuwa duni kuliko mnyama, kwa sababu ulikuwa na akili lakini akili yako hujaitumia. Kwa hiyo anasema malaika jubilu ala taa wa adami al-isyan, ghiladhun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum, wameumbwa katika maumbile ya taa na kutokumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Khalaqahum Allah liibadati wa tanfidhi awamiri, Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba kwa ajili ya ibada na kutekeleza amri wanazoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na hawana ajizi inapokuja amri ya Allah wanaitekeleza. Qala Allah ta'ala anhum, Allah anawazungumzia malaika, Waqalu ittakhadha ar-rahmanu waladan subhanahu bal ibadun mukramun. Maquraisha makafiri wanasema Allah ana watoto, na wao wanaamini kwamba malaika banatullah, kwamba malaika ni mabinti wa Allah subhanahu wa ta'ala amma yaquluna uluwan kabira. Wajalu bainahu wa baina aljinnati nasaba walaqad alimat aljinnatu innahum lamuhdarun. Subhanallah amma yasifun. Kwa hiyo makafiri walikuwa wanayasema haya, wao hawataki kuwa na watoto wa kike. Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim, wanapoambiwa tu mkeo kajifungua binti, basi siku imeharibika, na wanawazika wakiwa hai. Wa idha almau'udatu suilat. Lakini malaika wanasema Allah anao watoto wa kike. Tilka idhan qismatun dhiza. Alaysa kadhalika? Nyinyi mnakataa watoto wa kike, lakini Allah mnamnasibisha kwamba yeye ana watoto wa kike. Huu ni ugawaji wa kidhalimu kabisa. Waqalu ittakhadha arrahmanu walada, wakasema Allah ana watoto. Ndo hao malaika wanasema malaika ni watoto wa Allah. Subhana, Allah ametukuka na hili. Allah hana mtoto eh? Qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad bal ibadun mukramun, bali hawa ni waja watukufu. La yasbiqunahu bilqawli wa hum biamrihi ya'malun, malaika hawamtangulii Allah kwa kauli, wanasema wanapoidhinishwa kusema na Allah subhanahu wa ta'ala, wa hum biamrihi ya'malun, na wao wanatekeleza amri za Allah. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiqun. Allah anajua yaliyopo mbele yao, nyuma yao, yote yanayowahusu malaika, na malaika hawamuombei isipokuwa yule aliyeridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na hivyo wanatahadhari na adhabu ya Allah. Wal malaika yakhshawna Allah ta'ala wa yakhafuna, na malaika wanamhofu Allah na wanamuogopa. Wayusabbihunahu laylan wa nahara, na wanamsabihi usiku na mchana, na wamelithibitisha hilo wenyewe, wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak, kwa maana wanasema subhanallah. Wayusabbihunahu laylan wa nahara, na wanamsabihi usiku na mchana. Wayatufuna bilbaiti alma'muri, na wanafanya wanatufu katika baitul ma'mur alladhi huwa fi samai sabi'a, ambayo iko mbingu ya ngapi? Ya saba. Waturi wa kitabin masturin fi raqin manshurin wal baitil ma'mur. Albait al-ma'mur hii ni nyumba ambayo malaika wanaingia kila siku na hawajirudii. Takriban 7,000 nafikiri wanaingia katika hii nyumba na hao hawajirudii, jinsi malaika walivyokuwa wengi. Kwa hiyo Baitul Ma'mur ni nyumba yao ya ibada huko mbinguni, kuonyesha kwamba wao ni ibada tu, mchana kutwa, usiku kucha ni ibada. Leo tukomee hapa biidhnillahi taala. Tulikuwa tunataraji kwamba tutamaliza hii nguzo ya pili, pamoja na kuwa imebaki ngwe ndogo, lakini tutaanza nayo biidhnillahi taala katika majlisi ijayo, kwa maana Alhamisi ijayo insha Allah. Tumalizie hii alafu tuingie katika الركن الثالث. هذا والله تعالى أعلم وأعلى وأحكم. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.